Epiq Moto kutoka Zantel ya kuletea ofa kali kwenye kupiga simu, kutumia internet na kutuma SMS. Kujiunga bure na Epiq Moto, piga nyota 149 nyota 09 alama ya reli.
Karibu Tanzania, mtazamaji wa Epiq Bongo Star Search mwaka 2012. Tupo katika episode ya tatu ya Epiq Bongo Star Search. Ya kwanza tulianza Dodoma pamoja na Zanzibar, ya pili tukaenda Arusha na Lindi, na ya tatu tunaanzia Mwanza, afu tutakuwa tunaelekea Mbeya. Nikwambie kwamba Mwanza ni moja kati ya miji mikubwa Tanzania na ni wa pili kwa ukubwa, na uko kusini mwa ziwa Victoria. Wapelelezi wa kwanza wa mto Nile katika karne ya 18 walipitia hapa. Mwanza vile vile ni moja kati ya njia ambazo zinaelekea sehemu nyingi yenye vivutio Tanzania, na kwa sababu hiyo pia tunaamini ni njia vile vile ya kuelekea kwenye vipaji vingi Tanzania. Kama una kumbukumbu nzuri kabisa, fahamu kwamba Bismarck Rocks pia iko hapa Mwanza. So nikwambie, karibu katika Usahili, ni episode ya tatu ya Epiq Bongo Star Search. Mshindi wa Bongo Star Search mwaka 2011 Haji Ramadhani alitokea katika mji huu. Hebu tuone safari ya mwaka jana ilivyokuwa.
Mkataba lazima asile ana maana yule.
Wapenzi watazamaji, nadhani sasa itakuwa ni wakati mna shauku kubwa kabisa kuweza kujua kitu gani ambacho kitakuwa kinafanyika Mwanza. Wakazi wa Mwanza wamejipanga vipi? Wakati ndio huu.
Ningekuwa na uwezo ningekunywa hata pombe unipunguze mawazo, maana mchana kutwa hata usiku silali, mapenzi kwangu kikwazo.
Mimi naitwa Linus Potence Mhaya, natokea Nyakato, Mwanza, Tanzania.
Ni watu watano tu ambao wanaweza kupata nafasi ya kipekee ya kuweza kuingia katika usahili kwenda kule Dar es Salaam. Lakini nikumbushe kwamba ni watu 12 tu Tanzania nzima katika mikoa yote tuliyozunguka wana nafasi ya kuweza kuingia katika Academy ya Epiq Bongo Star Search 2012, na ni mtu mmoja tu ambaye atapata nafasi ya kipekee kuweza kushinda shilingi milioni 50. Je, itakuwa vipi? Tunaweza kupata mwakilishi huyo tokea hapa Mwanza? Mimi siwezi jua. Weka pamoja nasi katika usahili wa Epiq Bongo Star Search 2012, bado tupo Mwanza.
Naishi maisha single, sina mke ghetto.
Mimi nafanya sanaa ya mziki pia napiga bongo movie.
Mambo gani unapiga kwenye?
Yego boy nigga.
Subiri kwanza.
Ni fundi carpenter, nimekuja kwenye Epiq Bongo Star Search kwa ajili ya kuja kushiriki.
Wa Lina.
Sasa nyote mmekuja kwa pamoja?
Yeah, tumekuja kwa pamoja.
Tokea Mara mpaka hapa mmechukua kama muda gani?
Tumechukua kama muda kama, kwa sababu mimi naumwa macho. Nimechukua kama muda wiki mbili hivi.
Kila mashindano natakiwa umejiandaa vizuri.
Nimejipanga fresh, tunajiamini.
Yeah, of course.
Watu tuko kibao yani.
Chagua jaji yoyote katika majaji wetu afu muigize. Salama.
Go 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 go. Toka toka toka.
Sina hofu yoyote kwa sababu najiamini, ndio maana nimefika mahali hapa.
Madam Rita,
Umefanya vizuri. Tutakuhitaji kesho.
Bwana kabuzi wangu wewe hapo kichwani ulipiga rula nini?
Hilo hapo kitu kalumba hilo hapo nini?
Master J.
Poa. Tuonane kesho.
Dua zangu zitasaidia, nitashinda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Haya Abdalla, twende kazi.
Ni asubuhi tu kukicha, mimi nazianza pilika, mchana kutwa kutafuta, nikutunze langu ua.
Okay. Asante kwa kushiriki.
Mbona sauti haitoki?
Mimi naimba mambo, naimba hip hop, naimba na R&B. So please naweza nikajaribu hata hip hop.
Kwa sababu wewe ni mtu wa kwanza tunakupa nafasi.
Asante, nashukuru. Sio kila mchaga muuza duka, sasa usiogope kuitwa mangi, kupanda na kushuka ndo chati, sihitaji rangi.
Bado Abdalla, asante sana.
Kwa mimi ninavyojua nimepita moja kwa moja kwa sababu nilikuwa najiamini na uwezo nilikuwa nao. Kwa Majaji wameniambia iko fresh.
majaji wanakuambia.
Mie mpaka ni mawazo oh.
Mie mpaka nikuwaza waza wewe dada.
Okay, Elias. Asante kwa kushiriki.
Hello.
Kawaida sana. Shukrani.
Naomba nijibishe nyingine.
Unasema?
Naweza kuimba nyingine?
Hapana.
Kama unavyoelewa mshindani katika zoezi zima na katika game kama hii lazima moyo uwe hivi. Na ndio maana muda mrefu ningekuwa nishafika, lakini kutokana na hii situation inayoendelea moyo wangu na basi, ila namwamini aliingia ndani kidogo majaji wanaweza kanifika kwa sababu najua salama na hasira.
Tai nimpende nani, nimpende, nimpende nani, nimpende. Tai sinilikuwa mpenzi akanizingua, hivyo nataka muenzi, ona maradhi na ugua, asije siku miezi naye akanizingua, ikawa tena kitenzi mzigo kutua.
Haya, asante kwa kushiriki.
Yeah, thank you very much.
Nyingine ya mwisho. Ya mwisho.
Umefanya vizuri sana. Nenda takutumia email.
Wameniambia kwamba nimefanya vizuri ila kesho nijaribu tena.
There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch and it's bringing me up the dark.
Huo wimbo mgumu sana, imba wimbo mwingine.
Kisa wewe masikini unaona.
Mimi basi wewe acha. Mimi nishakupa yes. So
Salama pia amekupa yes. Tutakuona kesho tu.
Vile vile pia tuweza kukutana na madesigners ambao walikuwa wamezingatia sana katika swala zima la mavazi. Je, wanaweza kuonyesha juhudi pia wakapita kwenye BSS? Sasa leo nini pose watupia nini wewe Masai?
Hapana, sio Masai ila ni swaga culture, unajua.
Usilie mama, cause mimi ni wako mwana, ulonileta duniani, mimi nitakutunza daima.
Haya, sikiliza. Unaimba kwenye pua wewe. Not good.
Na uzuri ulonao na kuacha nyumbani peke yako, lo inaniuma mwenzio, natamani nishinde pembeni yako. Na uzuri ulonao na kuacha nyumbani peke yako.
Boni. T-shirt yako kali sana na hivyo vioo vyako vyote nishakuvua. Asante kwa kushiriki.
Niko jela mia pata mwezi, sioni jua, sioni watu, sioni mwezi, nitafanya nini na kutoroka siwezi.
Asante.
Karita. Niko sadari vile.
Pia kulikuwa na wengine ambao wanaonyesha love ile mbaya kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Je, wataweza pia kuimba kama yeye? Ndogo kama vile umezingatia sana juu mpaka chini.
Yaani kaina fulani vile kidogo tu.
Unataka utoke kama nani?
Mimi hapa nataka nitoke kama vile Mr. Diamond.
Bana, yani modo wangu Diamond Platnumz kakaangu sana tu yani.
Kakaangu kabisa kabisa.
Sio kakaangu ila sema tu namfeel nini. Jinsi anavyoimba yani mimi ndo nataka niimbe yani ule muziki anaoimba yeye ndo natakiwa niuimbe mimi baadaye yani.
Tai zamani kwa gana mupenzi akanizingua, hivyo nataka muenzi wa ya malazi na uboa kweli akaniacha.
Nashukuru sana.
Mungu aliumba dunia na maajabu yake, ya mweza kusikia ila yasikupate kizaizai. Nyie mapenzi yanauma.
Haya, nashukuru. Sawa.
Mimi hapana, asante.
Kawaida, mimi naona umeimba kawaida sana, kwa hiyo nasema hapana.
Lakini umependeza. Umetokelezea. Nani akakuchagulia? Mwenyewe?
Mwenyewe designer.
Wewe designer pia?
Jeff Modo. Jeff Modo Platinum. Tengeneza nguo zangu mwenyewe.
Yeah. Platinum.
Yeah.
Ndio jina lako?
Jeff Modo Platinum.
Oh yeah?
Yeah.
Mimi naona uendelee na hiyo, unaipatia vizuri. Kipaji cha kuimba sio kiivo. Yeah?
Madesigners pia walikuwa kibao.
Kila siku ninapoamka, napoianza siku mpya, namshukuru Mola kwa kunilinda, nafasi nyingine nikapewa, ukicha ni maneno maneno zangu hamuishi kusema.
Jackson. Nani gitaa lako halijatuniwa sawa, aliko sawa hilo. Kwa afadhali ungeimba bila gitaa. Linakuharibia tu. Twende.
Kila siku ninapoamka, napoianza siku mpya,
Namshukuru Mola kwa kunilinda, nafasi nyingine nikapewa, labda nikijituma nami ipo siku wataletea.
Haya, asante. Mi hapana, naona kawaida, sijui wenzangu.
Hiyo jeans umeipata wapi?
Mi designer.
Wewe ni designer?
Yeah.
For real?
Damn.
Yeah, from here.
Wewe mwenyewe umejidesignia?
Eh, na shoes ni.
Ha? Na shoes?
Mm.
Endelea kufanya hicho kitu unachofanya designer. TDQ.
Naam.
Wewe ni FDQ?
Mimi sio FDQ.
Sasa mbona umeitikia?
Haya.
Checking of flow, checking of flow, patrol na control zaidi ya remote controller. Yeah.
Asante.
Asante.
Umetisha.
Kweli una miaka mingapi? Niambie mimi ukweli. Mimi sitawaambia kweli, sitawaambia.
Mimi na miaka 13.
13 hujafikia bado. Ni ukweli bana, siri yangu mimi na wewe usiseme, niambie.
Nilikuwa na miaka 11.
11. Ah, kwa kule umedanganya 13. Ah, wewe una akili kweli. Sasa pamoja na kuwa umri wa kushiriki katika Epiq Bongo Star Search 2012 imekuwa ni miaka 16, lakini madogo hawakuwa nyuma, nao pia walitamani sana milioni 50 ya Epiq Bongo Star Search.
Our school pendo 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 pendo. I have to sing and finish.
You finish? Yes. Ah, thank you very much. Una miaka mingapi?
13.
1 and 3, eh?
Yes.
Ah, wewe bado mdogo. Ukifika 16 uje Bongo Star Search, sawa?
Okay.
Umekuja ndani?
Nimeshinda.
Umeshinda?
Ndio, umeniambia eti baadaye wasanii wa Kitoto wataweza kutangaza.
Wamemwacha watatu wa pili bado kalala, lipi neno bora kati ya matusi au ujinga wepesi kamkaratusi nike mara kamninga tachikete vya madenge akati tuko kazini hizi lines kazi nyenge zinachoma kakatani.
Una miaka mingapi?
13.
Wewe una kipaji lakini bado mdogo sana. Tunachukua watoto wa miaka 16. Sawa? Lakini asante kushiriki, nimekupenda.
Shikamoo.
Marhaba.
Shikamoo.
Shikamoo moja tutosha. So maandazi kama kila mtu na yake. Haya twende.
Nilipomaliza primary, mimi nilifaulu darasa la 7, nikaanza kutafuta kazi katika jiji la Mwanza bila mafanikio. Bahati nzuri nilipata kazi kwa tajiri mmoja ndani ya Mwanza, kazi ya houseboy ambayo nilifanya kwa bidii zote. Sio makosa yangu kufanya mapenzi na mtoto wa bosi. Na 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 na. Hey, sio makosa yangu mimi, sio makosa yangu.
Asante sana, achana na watoto wa mabosi.
Mlikuwa mnataka msikilize mpaka
Story.
Story, eh.
alipokufa au?
Nilikuwa nataka tu story inaendelea.
Wanasema utu uzima dawa. Yeah, ni kweli? Tuone.
Hakuna kama wewe Mungu mkuu unayeweza. Hakuna kama wewe Mungu mkuu. Rehema zake kwetu ni nyingi sana Baba.
Samahani kidogo. Nilikuwa nauliza kama unaweza kuimba wimbo wa kidunia.
Yaani sijaupangilia kwa haraka haraka.
Okay, basi sawa. Asante kwa kushiriki.
Katika maisha ya roho, jehanamu ni kiboko, watu watachomwa moto milele na milele kwa sababu ya dhambi, malaya, ulevi, uchawi, uongo, ufisadi, dhuluma.
Haya. Asante sana kushiriki. Umependeza sana. Shukrani.
Mambo ana ya haribu nikiugua napoa, kweli yanitia hamu ya kula nikizidiwa. Ni kweli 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 yanitia hamu ya kula nikizidiwa.
Really? Ah, mimi napenda unaimba vizuri kwa kweli. Lakini sijui kama Epiq.
Zantel mahini ndugu yangu elevuka, uongozi Zantel twafurahia huduma.
Toapo shukurani yaribini jashiraha, kuitoa ifasini kwa kutoa ujinga. Uongozi hongereni, tulizoea barua.
Dada. Da. Unataka kuwa mshindi wa Bongo Star Search?
Niambie siku ya leo umejipanga vipi? Una hip hop sana?
Akapela kama kawa, haina haja ya kupumua, wenyewe watakosoa.
Nchi ilichafuliwa kabla sisi kuzaliwa, leo twalaaniwa wakati tulifukuzwa shule. Mziki umekuwa mzito hasa kwa mama wajawazito, tumboni na watoto dele wanakata roho.
Basi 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 basi.
Asante.
Asante kwa kushiriki.
Ipalaleta moka kwa minza, uwewe minza, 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 uwewe minza, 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 uwewe minza. Tohaya na vyari nango, wewe minza.
Haya, asante.
Ipalaleta
Haya,
Minza,
moka kwa minza.
asante.
Minza.
Mbona Minza kaondoka?
Sasa Minza vipi?
Imekuja leo umeamua kuja katika audition hizi, usaili huu wa Epiq Bongo Star Search.
Mimi kwa sababu ndio kipaji changu hicho. Tunamwomba Mwenyezi Mungu tuwashukuru. Hata kama ni masikini, binadamu wote ni sawa. Nusimunyanyasie pesa, pesa ni matumizi ya kwenye familia yako.
Haya, nashukuru sana kwa kufika.
Nusimunyanya.
Uimbaji wako sio mbaya, lakini uko chini ya kiwango ambacho tunakitafuta. Nashukuru sana kwa kufika.
Niliugua ghafla kiukweli, ambapo nilizimia baada ya masaa mawili hivi ni kuzinduka ndo sioni. Mimi ni kipofu wa macho, nimekuja kushiriki Bongo Star Search, hususani kama kugandamizia nyimbo za msanii au nyimbo zangu mimi hususani. Kwa nini kwagana mpenzi akanizingua, hivyo nataka muwenzi waya malazi naugua, isije tena miezi naye akanizingua, ikawa tena kitenzi hu mzigo kutua, naogopa sana
Haya. Haya, sikiliza. Nashukuru sana kwa kufika, lakini uimbaji ni chini ya kile kiwango ambacho tunatafuta, sawa?
Mashindano haya tunataka sauti yenye nguvu zaidi. Sawa? Lakini asante kushiriki.
Mweze mkanipa nafasi nikaimba wimbo gani? Wimbo wangu.
Hata ukiimba wimbo wa kwako hakuna kitu chochote ambacho kitabadilika kwa sababu kuimba huwezi. Asante kwa kushiriki.
Nakwambia kati ya mamia ambao wameweza kujitokeza katika usaili wa Epiq Bongo Star Search 2012 mwaka 2012 Mwanza. Watoto unaona mpaka sasa hivi auditions zikiwa bado zinaendelea, majaji wameweza kuchagua mtu mmoja tu, mtu mmoja ambaye anaenda kuwakilisha katika round ya pili. Je, itakuwaje kwa wengine ambao wamebaki? Sijafahamu. Hebu tuende kwa break fupi, lakini baada ya hapo tutarudi. Mambo vipi?
Fresh.
Jamaa, mbona kama
Kabisa, sala tu yani.
umepita?
Nimepita yani.
Du, watu wengine hawana hata haya, kajipitisha mwenyewe.
Kila siku ninapoamka, ninapoianza siku mpya, namshukuru Mola kwa kunilinda, nafasi nyingine nikapewa, labda nikijituma.
Haya, asante. Sio mbaya, kawaida, lakini kawaida sana. Asante kwa kushiriki.
Nimeimba fresh, akaniambia kwamba uko fit, sauti yako kama Ben Pol.
Okay.
Yeah.
Ana furaha ile mbaya. Twende kwa matangazo mafupi, tukirudi tutakuwa tunaendelea na usaili wa Epiq Bongo Star Search.
Epiq Moto kutoka Zantel ya kuletea ofa kali kwenye kupiga simu, kutumia internet na kutuma SMS. Kujiunga bure na Epiq Moto, piga nyota 149 nyota 09 alama ya reli.
Ndugu watazamaji wa Epiq Bongo Star Search 2012, sasa ni wakati umefika, tunarudi tena kutoka kwenye break tukiwa bado tunaendelea na usaili wa mjini Mwanza. Ni Epiq Bongo Star Search 2012. Nikwambie kazi bado ni ngumu sana na majaji wanafanya kazi kubwa zaidi, lakini nje bado umati ni mkubwa sana, kwa maana tunategemea vitu vingi tokea Mwanza. Tuendelee kukaa pamoja.
Nilikuwa na kwenye Tusker Project, umejiandaje? Kwa sababu najua una experience kidogo mashindano haya.
Nilifanikiwa kutoka hapa Tanzania kuiwakilisha nchi kwenye mashindano yale, lakini kwa bahati mbaya nikaishia nafasi ya 18. Nikafanya muziki zaidi na choice yangu ya kwanza ilikuwa ni Bongo Star Search.
Nze kulinze nobula mukwano gwange nga sikulaba, vale wandeka wano obulamu bwange tembeyagala agama singule nguba zikakanya omukwano gwasikufuna mu mutima nenyorwa omwagala wange nga bututeko nitunzie mapenzi baby, ukinitunzia usije kujuta. Najua unaona wengi lakini wote sio wa kweli.
Haya basi.
No, yani tangu tuje hapa wewe ndio kipaji nimekiona cha kwanza. Yani una kipaji sana. Je?
Mimi sitaki.
Nakudanganya.
Fresh mwanangu.
Hongera. Tutakuona kesho.
Kwanza niliwaona ni watu wa kawaida ambao ni kama ndugu zangu, kwa nikajipa confidence kwamba ni watu wa kawaida tunaweza nikaimba mbele yao. Hicho ndicho kilichonifanya nika project sauti vizuri mpaka nimefanikiwa.
Mama mi mwanao ninalewa na ndo nanitegemea, ila kama unavyoelewa elimu sina, na ndo maana inakuwa ngumu kupata kazi ya kuniwezesha kumudu au kukizi mahitaji ya familia ya familia.
Wewe imba nyimbo nyingine.
Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili.
Mimi ningependa kukuona kesho. Majaji?
Mimi pia kwa sababu hilo tabasamu, sauti sina uhakika sana. Tutajua kesho.
Nahisi lakini ingawa bado sijafahamu, nahisi Mungu anaweza kanisaidia nikapita ndani ya watano bora.
But she's got something. Haya, subiri hapo. Hapo hapo. Simama hapo.
Harambe. Harambe.
Haya, tosha, tutakuona baadaye.
Ilikuwa safi kama kawaida.
Umekamua ile ile.
Nimekamua.
Naitwa Bettina Mwita, sina kazi yoyote, mama nyumbani tu. Leo nimekuja katika EPIQ Bongo Star Search.
Sikutegemea ungenigeuka tena bila aibu, umenikosea inaniuma sana ulivyonitenda, sijui hatima yako itaishia wapi. Sikutegemea ungenigeuka tena bila aibu, umenikosea inaniuma sana ulivyonitenda, sijui hatima yako itaishia wapi. Hata wewe, hata wewe shoga yangu, hata wewe, hata wewe.
Tosha.
Nilipo.
Asante.
Good choice of song.
Da, haisomo humo ndani pekwa pabaya, nimeimba lakini nashukuru majaji wamesikiza vizuri na wamesema nimeweza. Sasa sielewi kwa matokeo yatakuwa vipi.
Nimeshakosa mambo mangapi, ila bado kanipa nafasi na ukasema kwamba unachi utanipenda milele, chozi lako Mola kasikia, nami nimekili upendo, nimetulia, nitakupenda milele daima daima daima.
Lele lilo lele lilo, oh, oh, mama, hasira za nini we Bwana, hasira za nini we Bwana, wataka kuniua bule Bwana.
Tosha.
Asante. Subiri.
Ni aje Rich?
Bwana shwari.
Vipi imekuwaje round ya pili?
Bwana, yani kule yani mzuka yani hakuna noma.
Judges wanasemaje?
Jaji anasema fresh.
Tunakubaliana wote kwamba Mwanza ni nzuri sana, lakini kuna watu wamekuja wana sauti mbaya.
Ninafurahi kuwa nawe, ila nataka uelewe kuwa mapenzi ni ya wawili, ya wawili, ya wawili.
Nataka kunena kuwafahamisha, naona fitina mmezizidisha.
Basi bwana.
Nashindwa kulala, ja moyo wangu unaijua, machozi
Basi.
Come on. Come on. Come on.
Vipi mizigo umeshaweka tayari? Sijechelewa kaja achwa na gari.
Sikia, umejiangusha wewe pamoja na Yanga Afrika. Asante kwa kushiriki.
Hasila sara, hasila sara. Master J, niambie kama nimeweza.
Haya, nakujibu, hujaweza.
Tangia tumeanza kuzunguka Tanzania nzima, hili hapa ni kubwa la wabishi.
Amani itawale mitaani paka pale tumuenzi Nyerere na msela wetu Bob Marley.
Okay.
Amani itawale mitaani.
Oi. Oya. Tosha, asante kwa kufika.
Labda naomba nipe kasoro, labda tatizo moja nikajifunze.
Ufanye mazoezi ya kuimba, alafu sio lazima upige kelele, unapiga kelele.
Alioimba waka alright 61 AS sijui ni nini. Kwa hiyo kuna itikadi sister, naomba uniambie, je, mimi niweze kaa kwenye fungu?
Asante kwa kuja.
Mike, the way he started arguing with us.
Hatujakupenda.
Kwa sababu nilivyovaa.
Sio sauti yako hatujaipenda.
Ndio maana kembaga hatutendewi haki, mashabiki wanadai. Usije kunikosoa tena siku nyingine, hichi kichwa kama Joh Makini. Anafahamu.
Huyu atakuwa anavutia bangi chooni.
Mimi napenda watu kama hivi.
Na sio kwamba natania, yani kuna watu wengine wamekuja wana sauti za vichekesho.
Kama ni penzi labda nitapata ukimwacha. Oh baby, chochote utapata kama ukipata. Kama ni penzi labda utapata ukimwacha.
Huyu mtoto ni mkali ndio maana nampenda. Huyu mtoto ni mkali ndio maana nampenda. Kila napopita mitaani masela yanasema sema kwamba mimi simfai, jibu lake ni moja tu.
Din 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 da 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 din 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 din. If only we could see the tears in the world, what do you left behind?
La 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 la.
Nalelio nalelio, sina valuvalu baby, naomba mimi nawe tuwe, achana valuvalu dale. Showtime, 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 tokea tulipokutana sijawahi kufikiria tuchachana.
Mzime mkwanja uone palivyo patamu, kwani watu tunapiga kazi, watu hatutaki makuzi. Hapa kuna mapenzi, hapa dozi na kazi, chapa mzigo, piga bingo bongo mpaka masauzi, tumejazia ya leo kama jana na juzi.
Rita,
Mapigo ya moyo yanadunda vibaya na sisimka mwili mzima, wewe unaelewa, kwako mimi sijiwezi, ushanishika moyo ukinitomasa la kumi.
nisikilize. Mimi naona uamue kuwa dancer tu. Achana na kuimba. Kuimba hujui kabisa.
Ningekuwa na uwezo ningekunywa hata pombe, ningepunguza mawazo.
Kweli ndugu yangu?
Na?
Kweli kabisa.
Unashikashika nini? Relax yourself, ha?
Utakuogelea kuimba?
Taka ku stage kidogo tu.
Okay, hatuende stage.
Yeah. Hilo hilo liko vira bila bila sifuri sifuri, yani 0 0 0. Zege zeze, chagua kuvua kuvaa vaa vua avaka kaka kaka.
Tosha baba.
Lakini ukuweka ile chorus tena.
Asante kwa kuja.
Chorus ya? Yeah. Wapeleke wapeleke mwana wa pekee Jakaya Kikwete usiwe mpweke.
Kwa umechelewesha.
Ah, iko karibu tu.
Naona huyu kalala.
Kidogo tu.
Hii ni show ya familia, haturuhusu lugha chafu.
I say to me who wanna me, every little serious though me, surely Master Hogan I wanna everybody stop go I got P. Willie to like it with my wife for singing say accent my Bible.
Oi. Boo! Boo! Go man. We vipi bana?
What's up, man?
Mama matusi hapa saizi.
Get out of here.
Umependa sana hayo maneno.
Sasa bwana, baada ya bwana Matusi kutimuliwa, wakaingia wale wazee wa kuforget aka kusahau.
Action.
Sikatai yule mwenye wivu, sikatai yule. I'm sorry.
Sikatai yule mwenye penzi ndo.
Sitojali yule mwenye shawivu na mapenzi ya sitojali yule mwenye shawivu na mapenzi ya dhati.
Asante kwa kufika.
Yeah man, this is BSS. Yeah man, this is Epiq BSS Bongo Star Search 2012. I'm sorry.
Jamani, Consolata anaimba au anapiga simu?
Oh, niko empty baby. Oh. Sikiza mpenzi, mimi nikueleze.
Halo, Consolata.
Yes.
Asante kwa kushiriki.
Kufikia mida hii ya saa 10 za jioni, majaji walikuwa wameshaona watu 1500 na bado nje kulikuwa na watu kibao. Lakini kati ya hao 1500, yes, zilikuwa 6 tu, ambayo hii sio kazi rahisi kwa majaji. Walikuwa wameboreka na wamechoka sana.
Nakupenda malaika.
Asante sana kwa kufika. Twende.
Nimeamini raha ya upendo ikipo.
Asante sana, nashukuru.
Alo bora kwake yeye ni yule anamuomba.
Asante. Nashukuru sana.
Mama Doli nirudi nyumbani humo ndo
Nashukuru sana kwa kufika. Asante sana.
Asante.
Basi.
Asante, asante kwa kuja.
Asante sana, kawaida.
Tosha, asante.
So sad. Anasinzia. Sijawahi kuandika no kiasi hichi tangu nzaliwe.
You're all I want.
Thank you.
Mpaka nimeamka.
Thank you, thank you, thank you.
Alejandro.
God. Oh Lord, I was going to feel to die.
Show us, jiachie, funguka.
Wewe mpe tu fomu, tutakuona kesho.
Tunataka kukuona kesho.
Asante kwa kuniokoa.
Umetisha.
Kati ya mamia ambao wameweza kujitokeza katika usahili ambao umefanyika hapa CCM Kirumba ndani ya Mwanza, nikwambie kwamba Epiq Bongo Star Search round ya kwanza imeisha na judges wameweza kuchagua watu 8 tu, watu 8, na kati yao fahamu kwamba yupo atakayeenda Dar es Salaam na yupo atakayebaki Mwanza. Je, itakuwaje? Basi kati ya hawa 8 kazi imebaki kwa majaji.
Nataka niwapongeze sana kwa sababu nyinyi hapa tumeona watu zaidi ya 1000. Afu nyinyi ndio mmetokea top 8. Kwa hiyo hata kama msipoenda Dar es Salaam, msiache kujiendeleza kwenye mambo ya muziki. Kwa hiyo mna vipaji na mnaweza mkafika mbali. Na kati ya nyinyi wote ambao wataenda Dar es Salaam ni wawili tu. Kwa watu 6 mtabaki hapa, watu wawili ndio watakwenda Dar es Salaam kuungana na washiriki wa mikoa mingine wote.
Haya, nikitaja namba yako, safari yako inaishia hapa hapa. 512. Asante kwa kushiriki. Salimie nyumbani.
Hawa wamesema wanachagua wawili this time, so my guess ilikuwa sio muda wangu kwa kweli.
514, wasalimie nyumbani.
Vizuri tu.
Amini 511. Asante sana kwa kushiriki.
In short wamesema kwamba kwa vipaji wanavyochukua Mwanza, wanachukua vipaji ambavyo viko high quality.
500 515 516. Asanteni sana kwa kushiriki. Safari yenu inaishia hapa.
Well done.
Nini tatizo unadhani?
Nafikiri ni panic tu. Bwana, kwa ndani mambo mabaya, sio hatari sana.
Kama mnavyojua wawili wanaenda, mmoja anabaki.
Kiukweli nyinyi wote mmetuimpress. Lakini ndio hivyo. 510 na 513 mnaenda da, 517 safari yako imeishia hapo. Maskini. Hongereni sana.
Hongereni sana.
Asante kwa kushiriki.
Asante sana kwa mabibi na mabwana ambao tulikuwa pamoja tukitazama episode ya 3 ya season ya 6 ya Epiq Bongo Star Search 2012. Majaji wamefanya kazi kubwa sana na timu nzima ya Epiq Bongo Star Search 2012 imefanya kazi kubwa sana, lakini hatimaye watu walikuwa ni wengi, lakini ukweli wenye vipaji hawakuwa wengi. Kwa sababu hiyo basi majaji mwishoni wakaamua kuondoka na watu wawili tu, watu wawili tu, sio watano tena, ni wawili tu tokea Mwanza. Sio moja kwa moja sasa hivi tuende kwenye break fupi, tukirudi tutakuwa njiani kuelekea kwenye usahili mjini Mbeya.
Je, unaamini una kipaji cha kuimba na hukupata nafasi ya kuhudhuria kwenye usahili? EBSS inatoa fursa ya kipekee kwako ambapo unaweza kujishindia nafasi ya kujiunga na wale 20 bora watakaochaguliwa. Cha kufanya, tumia simu yako kama microphone. Piga simu namba 0901551000. Rekodi nyimbo yako na majaji wataisikiliza. Kisha ujiunge katika mpango mzima wa kujishindia milioni 50.
Ni chuki ndo nahisi nikiwaza jinsi nilivyojitolea kuniuzi, ila matokeo yake.
Kila mwanadamu mazuri yake yeye niye mwenyewe na Mola ndo anajua.
Chelewa chelewa utakuta mwana si wako. Funguka, piga sasa 0901551000. Hii ni kwa mitandao yote nchini. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Karibu tena toka kwenye matangazo mafupi, nazidi kukumbusha kwamba ni wachache tu watakaopata nafasi ya kuweza kuwakilisha mji huu wa Mbeya. Tuendelee na audition bado zinaendelea.
Ndivyo nilivyopewa na Watanzania ambao wanajua nini ambacho nafanya. Humu kuna CD zangu ambazo mimi mara kwanza nimejitambulisha naitwa KD. Kuna CD naitoa, ukiangalia jina la kwanza KD. Alafu huku kunaita Maisha Plus. Yaani ni Maisha Plus. Kiingereza swaga, Kiswahili lugha. Ni mimi msanii, ni mimi msanii, kioo cha jamii, kioo cha jamii, mimi naona mbali, mimi naona mbali, kwa darubini kali, kwa darubini kali, fande nasema wote.
Haya, asante. Gwamaka. Gwamaka. Asante sana. Asante kwa kufika, asante kwa kupendeza.
Hiyo shati yako.
Nimepewa hadi sauti, ila sijapewa jibu ambalo nalijua, maana nimeimba nyimbo ambayo sio yangu.
Baada ya kuimba uliambiwa kwamba uje katika raundi ya pili kesho?
Kesho katika raundi ya pili sijaambiwa, nimepewa saluti.
Basi kama hujaambiwa hivyo, hata kama umepewa saluti, ina maana kwamba hujafanikiwa kuingia katika raundi ya pili.
Labda naweza nikakuuliza, mtu anayepewa saluti ni mtu wa aina gani? Ni mtu mwenye cheo fulani au mtu wa kawaida anatakiwa mpe saluti mtu fulani?
Oh baby, every day in a story. He never treats you like a lady. I wish I was your man. I wish I was your man. Maybe anytime you're lonely, can I be the one you're calling? I hope you understand. Please take my hand and come with me, my love.
I like you. Salama.
Me like her.
Ah, yes. Come tomorrow. 791.
Jina langu naitwa Machezo Ndele Njendo, ni mwimbaji wa ngoma za asili katika kundi la Simba Machezo Galijembe.
Is a Tanzanian thing. Haisio rap, sio nini.
Acha bana.
Nimependa sana ulivyokuwa unaimba na hicho kidude chako. Wewe una kipaji tofauti na hawa. Sio kwamba huna, ni tofauti na hawa vijana ambao tunaotafuta sasa hivi. Kwa hiyo imenipa hamasa ya kusema kwamba watu kama nyinyi pia tutawafikiria, kwa sababu hiyo ni kitamaduni zaidi, nimeipenda.
Haya, huo muziki wana uchezaji?
Nacheza pia.
Hivyo tu.
Sasa kama kuna mabinti, kwa hiyo ndio inakuwa safi. Lakini kwa mimi mwenyewe naweza nikacheza ninavyotaka.
Ndio wanafanya safi.
Kwa hiyo inakuwa muziki umekamilika.
Ni nzuri, una kipaji, lakini hii ni tofauti kitu tunachofanya sisi muziki tunaoangalia sasa hivi sio style hiyo. Sio kwamba wako ni mbaya. Unafanya vizuri.
Kipaji nacho kizuri, kwa hiyo nitakiwa bidii. Sema asante, Mungu anisaidie.
Hata leo Mungu anena nasi, hicho kiatu we. Kiatu ni zambi uzifanyazo ninakwambia. Ukahaba unaoeneza kando kando ni kiatu he. Wivu na masengenyo vimekuja ni kiatu. Vitakupeleka jehanamu hicho kiatu we. Vitakupeleka motoni wewe hicho kiatu we. Mama hicho kiatu we. Baba hicho kiatu we. Nataka
Yes.
Yes.
Sikutarajia, lakini kwa maombi ya watumishi wa Mungu pamoja na majaji nao walivyoniangalia nao, namshukuru Mungu kwa kweli.
Uko wapi nikufuate, niambie nipajue, angalau nikuone.
Asante sana kwa kushiriki.
Unaibana sauti yako sana. Iko wapi nikuone? Haya ni mashindano mama.
Sasa unajua ukishindwa lazima unakuwa yani hapa nilipo natamani hata kulia. Don't you see my eyes?
Kama ni ukweli yale nasikia kwa majirani ya kwamba utakuja kwenda zako, penzi wewe, kwa nini chini chini unanificha yanayokusinya, lakini unayasema kwa marafiki, penzi wewe.
Kesho ukija sauti yako naona umeichosha leo, usifanye mazoezi sawa? Kwa sababu nimeona ana kipaji afa anachezea. Kwa hiyo ukija uwe fresh, kwa sababu nasikia kweli linakoroma koo.
Ami nadhani vigezo wanavyo wao majaji, sisi tunakuja na kile kitu ambacho unakuwa unacho, umetoka umejipanga ulikotoka, then ukija huko ndo wanajua vigezo wanavyotaka wao.
Nakubali kwamba katika kila mkoa ambao tunapita tunakutana na sauti tofauti, lakini Mbeya hizi zilikuwa ni sauti mbaya.
Kumbe nia yao kila siku miniwe chini yao, hao si wazuri yao.
Oh Rita, oh Rita, mimi nitanyamazaje? Oh Rita.
Yes.
Rita, wewe wajua jinsi gani mimi na wewe tulivyopendana.
Marafiki wanahoji kwamba watanipa nini? Soli na mafua.
Mafua basi yakipona uje tena eti eh?
Haya maisha mwenzenu ananichanganya, maana nawaza nakosa tala kufanya.
Yeah.
Master J, fungua njia, kitoto cha anza tamba. Madam Lita, fungua njia, kitoto cha anza tamba. Madam Lita, fungua njia, kitoto cha anza tamba.
Njia imefungwa.
Nitayainua macho yangu nitazame milima.
And it feels like home. We both understand. So how do I say goodbye?
Kwengine sitamani ile alidolinipa moyoni.
Haya, asante kwa kushiriki.
Ukiacha hizo ambazo zilikuwa ni sauti mbaya, Mbeya pia kulikuwa na sauti za kuchekesha.
Siku ya kwanza kukutana naye nilikuja kwetu usiku, alikuta nimechoka, nimetoka kurekodi usiku, walikuwa kama wanne hivi ndani ya gari aina ya Chesa.
Bebe seko misilali kichwani kama na kisilani, kwa sababu yako mami, rudi nyumbani.
Kwa muda gani ulikuwa ukisubiria Epiq Bongo Star Search?
Ni kama miezi miwili hivi nilisubiria, na baada nilikuwa nafanya mazoezi, lakini baadaye kuja kusikia kwamba kuna hicho kitu, mwezi mmoja nikaendelea kufanya tena zoezi mpaka wiki iliyopita nikafanya zoezi sana.
Tumeona wengi sana katika Epiq Bongo Star Search mwaka huu, lakini kwa miwisho ya ujamaa, mimi nampa namba 1 Tanzania nzima.
Sometimes I'm feeling good. Sometimes
I feeling lonely. Sometimes I feeling happy, and sometimes I feeling yeah. Who can take me there? Who can take me there? Maybe tomorrow. Who can take me there? Who take me there? Oh, sometimes I need to fly, betting on the sky, but I don't know how I can be there. Sometimes I feeling good.
I thought you finished.
Yaani jamaa juu kupiga gitaa hata kodi moja.
Oh, tayari time, tayari. Thank you, thank you.
Nimefika kule lakini kuna vitu kidogo tu ambavyo nilikosea kidogo, kwa hiyo sikuweza kufanikiwa.
Walisema penda upendwapo. Jaji Salama katudhihirishia hilo.
Jinsi ninavyokupenda mabaya kwako siwezi fanya.
Mimi huyu Ala.
Nataka tuwe pamoja kama hasi na chanya, baby, let's go everywhere.
Mimi na wewe hasi na chanya, baby. Let's go.
Show me your love anywhere.
I love you.
Stay na mimi Salama, please don't go anywhere.
I'm not going. I'm not going anywhere. Okay, bye. Why are you leaving me now?
Lakini japokuwa na kwamba kulikuwa na sauti mbaya na za kuchekesha, tulikutana na watu ambao walikuwa na sauti ambazo tunadhani wanastahili kuwa katika academy.
We songa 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 mbele, songa mbele. We songa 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 mbele, songa mbele. Hata watu wakuseme, songa mbele. Hata watu wakucheke, songa mbele.
Naishi ninajua nipo hapa kwa muda, makao ya milele ni mbinguni kwa Baba. Magumu yanipatayo yote ni ya kitambo, nyumbani kwa Baba kule hakuna tabu.
Oh, the time will finally shine on me, and clouds will drift away. It's time for my last tear to fall and me to smile again. So long to
Haya.
Subiri. Ningependa kuona kesho.
Wamenikubali. Wamesema wanapenda kuniona kesho tena.
I wish I had someone like you just to show how much she's worth. And if I had someone like you,
Imba Kiswahili.
I am, ulitaka niwe mimi, your God, you are me to be who I am.
No, eh? Napenda kukuona kesho, sijui majaji wenzangu.
Nipenda kuona kesho, lakini vile unavyojiimbisha vya regerege hivyo sivipendi sana. Uje umejipanga nyimbo ambayo inaweza kuonyesha sauti yako.
Kwa asilimia kubwa kinachotuangusha hapa, inatakiwa huo unabadilika staili nyingi unazifanya.
Tobandi bo mwana nakosonga na ya hii dunia. Tobandi bo mwana nakosoli na Kenya mobimba. Nairobi.
Kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vinakupa matatizo, lakini tone ya kuimba unayo kwa mtazamo wangu mimi.
Salama.
Hayo mengine kama utafika Dar ndo watakufanyia training.
Mimi sina uhakika, kwa hiyo nitawaachia waamue.
Mimi nataka nikuone kesho. Kwa hiyo mimi yes. Hata nimeona Salama ameandika yes.
Kikubwa ambacho nimejua leo, nimedelay ni kidogo confidence. Nitaongeza confidence zaidi na nifanye kitu kizuri zaidi kesho.
Jina lako ndo?
Amina Chibaba aka Amichiba.
Moja kati za sura ambazo zimeweza kujitokeza katika mwaka 2012 katika Epiq Bongo Star Search ni sura ambayo ilikuwepo mwaka 2010 na ilipata nafasi ya kuingia katika top 10, top 5, lakini hatimaye hakuweza kuchukuliwa kwa sababu alikosa simu. Hem, niambie tatizo lilikuwa ni nini mpaka ukashindwa kuja Dar es Salaam?
Kwa kweli nilikuwa na tatizo kubwa sana, nilikuwa nimepatwa na msiba. Mbali na yote hayo nilikuwa simu ndo vile nilikuwa sina, ila kwa sasa hivi nimejipanga, nataka niete Mapinduzi kweli nikipata hiyo nafasi.
Stori yangu nishakwambia, Nimeshawahi kuumizwa, nikapanda na dunia kwa penzi la dhuluma. Ni wewe unaonifanya naimba, ni wewe sijakosea kupenda, ni wewe unaonifanya naema.
I like.
Mi hapana.
Wewe kula ndizi tu.
Mi ndio nataka nikuone tena kesho.
Nashukuru.
Imekuwaje ndani huko?
Huko mbia safi, kesho nije tena.
Oh, na, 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 na.
Kwambia sasa ndio wakati ule ambao tulikuwa tunausubiria sasa. Wale 11 walioingia ndani ni wachache tu, watano watakaopata nafasi ya kuweza kuwakilisha Mbeya. Ni nani na nani hatujajua. Mimi niko backstage sasa hivi, yani majaji ndio wanafanya uamuzi hapo na watu wote wako ndani. Tusubirie muda si punde watakuwa wanashuka, tujue nani atakuwa amepata nafasi ya kuwakilisha Mbeya.
Si mnajua tunatafuta washiriki wangapi kutoka Mbeya? Kati ya nyinyi wapo watano, na kati ya nyinyi kuna ambao watakuwa hawaendi Dar es Salaam. Na usipobahatika kuchaguliwa kwenda Dar es Salaam, usikate tamaa. Unaweza kujaribu sehemu zingine na vitu vingine. Yani ninakuhakikishia kwamba mtu yote ambaye amefika hatua hii ana kipaji. Ni kwamba tu tunachukua watu watano.
Namba 6005. Nashukuru sana kwa kufika. Kama alivyosema Chief Judge, kipaji unacho, naomba wasalimie nyumbani. Safari yako inaishia hapa.
Imekuwaje raundi ya mwisho?
Nimeshindwa bwana.
Tatizo nini unadhani?
Sijajua.
Namba 6006, wasalimie nyumbani. Safari yako inaishia hapa.
Tazani ndoto zangu zimeishia hapo kwa sababu sikutarajia kwamba itakuwa hivyo.
Nambari 6002, na ndio maisha yalivyo. Nimeitaja tu namba yako, umeanza kuona kuelekea nyumbani. Kama huwezi kujiamini, maisha yako yatakuwa hivyo hivyo. Na ni kweli, wasalimie nyumbani.
Tatizo nadhani ilikuwa ni nini?
Kwa jinsi nilivyoambiwa kwamba tatizo la confidence.
Tunaendelea. Namba 6008. Wewe kusema kweli una kipaji, lakini kutokana na kura na wewe vile vile safari yako inaishia hapa hapa.
Imekuwaje Nuru?
Nimeambiwa kwamba kipaji ninacho kweli, lakini according to the results labda nijaribu tena sehemu nyingine.
Haya, imebaki 7. Nitataja mmoja wa kuondoka. 6001. Tunashukuru sana kwa kushiriki, lakini safari yako inaishia hapa hapa. 6001.
Naweza kusema sijafanya zoezi la kutosha kwa sababu mimi nimeanza zoezi tarehe 19, lakini kwa sababu najiamini nikajua nitashinda. Sasa wana sababu zao majaji ambao wao wameziona.
Jinsi ilivyobaki. Sawa eh? Kila kitu kimeshazungumziwa. Roho nyingine baridi, roho nyingine moto. Nikiita namba yako naomba usogee mbele kidogo. 6004 sogea mbele kidogo. Na 6003 sogea mbele kidogo. Nyinyi ambao mmebaki nyuma mnaenda Dar. Wote. Hongereni sana.
Hongereni sana.
Kati ya nyinyi wawili, mmoja anaenda Dar, mwingine anabaki hapa hapa. 6004 unabaki hapa, 6003 naenda Dar es Salaam. Hongera sana.
Ndio wewe unaenda Dar es Salaam.
Sorry bro. Asante kwa kushiriki champion. Haikuwa bahati yako this time.
Sijaelewa sababu hata waliopita, lakini poa. Ya, huu ni mziki bwana, kila mtu ana utaalamu wake katika kuchezea. Mimi nitafanya tu kitu kingine zaidi. Yeah.
Na moja kwa moja umeshaona washindi ambao wameweza kupata nafasi ya kuwakilisha Mbeya.
Basi niseme nawatakia usiku mwema wapenzi wote wa Epiq Bongo Star Search 2012 na wapenzi wote wa mziki ambao walikuwa wanafuatilia show hii. Tukutane tena wiki ijayo muda na wakati kama huu tukiwa katika Epiq Bongo Star Search, tukiwa tunaendelea kutafuta wale 12 ambao wataweza kupata nafasi ya kipekee kuingia katika academy, ambayo academy hiyo itatoa mtu mmoja tu ambaye atakuwa ni mshindi wa kitita cha shilingi milioni 50 tokea Epiq Bongo Star Search 2012. Funguka.
Je, unaamini una kipaji cha kuimba na hukupata nafasi ya kuhudhuria kwenye usahili? EBSS inatoa fursa ya kipekee kwako ambapo unaweza kujishindia nafasi ya kujiunga na wale 20 bora watakaochaguliwa. Cha kufanya, tumia simu yako kama microphone. Piga simu namba 0901551000. Rekodi nyimbo yako na majaji wataisikiliza. Kisha ujiunge katika mpango mzima wa kujishindia milioni 50.
Ni chuki ndo nahisi nikiwaza jinsi ilivyojitolea kuniuzi, ila matokeo yake.
Kila mwanadamu mazuri yake yeye niye mwenyewe na Mola ndo anajua.
Chelewa chelewa utakuta mwana si wako. Funguka, piga sasa 0901551000. Hii ni kwa mitandao yote nchini. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Je, nikubusu?